أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. وقال عز من قائل في محكم كتابه المجيد: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika mambo ambayo yameushughulisha sana ulimwengu wa leo, hasa katika miaka ya karibuni, ni suala zima la ugaidi. Mijadala imekuwa mingi sana katika kujadili swala hili, na kwa ujumla watu wametofautiana katika kueleza dhana nzima ya ugaidi, kisha baada ya hapo kumtambua gaidi ni nani. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu sharif ya kutaka kulitambua jambo na kuwatambua watu fulani, kwanza ni kufahamu ile concept yenyewe, kwa sababu Imam Ali anasema itambue haki kwanza, ukishaitambua utawatambua watu wake. Kwa hiyo usitafute kuwatambua watu wa haki kwanza, itafute ile haki kwa vile vigezo na vipimo vinavyoitambulisha haki ni nini. Kisha haki itakuongoza kuwafahamu wale wanaopigania haki na wale wanaopigania batil. Sasa tatizo letu ni kwamba tunapotaka kufahamu magaidi ni nani, hatuangalii kwanza nini maana ya ugaidi. Kwa hivyo lazima kwanza tukubaliane ile maana, na tukishakubaliana ni rahisi sana kumtambua muhusika nani. Na kama watu hawajakubaliana katika ile maana, basi katika kuainisha hao magaidi nkina nani, swala lile litakuwa zito. Kwa hivyo utaona kwamba wapigania uhuru na haki za binadamu walifaa kuitwa na baadhi ya jamii katika nchi zao kuwa ni magaidi, kwa sababu tu ya ile dhana kuwa haijawa na ittifaqul jamii, makubaliano ya wote kwamba ina maana gani. Lengo letu sisi ni kutaka kuutambulisha Uyahudi, na si kila Uyahudi, bali Uyahudi ambao unaamini juu ya Uzayuni, Zionism, kwamba huyu ndio threat Ndio gaidi mkubwa wa ulimwengu, si wa leo tu, bali wa miaka yote tangu awepo katika uso wa ardhi. Hili ndio lengo la kutaka kuzungumza haya, lakini hatutaki kuingia katika makosa ambayo yanaendelea kuwepo baina ya jamii za binadamu wanapojadiliana juu ya mambo mbalimbali. Tunajadiliana juu ya demokrasia wakati ambapo hatujakubaliana kwamba demokrasia maana yake ni nini. Tunajadiliana hasa katika vikao mbalimbali vikiwemo vya Umoja wa Mataifa juu ya maendeleo ya watu. Utaona katika malengo ya millennium maendeleo ndio yalikuwa yakijadiliwa kwa kiasi kikubwa. Utaona hata katika masala ya sustainable development leo hii mjadala wa kimataifa uko katika kujadili kuhusu maendeleo endelevu, lakini utaona kwamba ile dhana ya maendeleo vile vile si dhana sahihi namna inavyokubalika duniani, na zile indicator zinazoashiria maendeleo vile vile hakuna ittifaqul jamii. Na bahati mbaya sana ni pale ambapo Waislamu kutoka katika nchi mbalimbali za Waislamu, sisemi za Kiislamu, wanapohudhuria vikao vya kimataifa, na ninasema pia wakiwemo Wakristo, ndugu zetu wa Kristo, pindi wanapoacha kutoa dhana sahihi ya maendeleo kwa mujibu wa Uislamu, lakini kwa mujibu wa Ukristo vile vile, ambapo tunakubaliana kwa kiasi kikubwa kwamba kuwepo na spiritual development ni muhimu sana katika kuhakikisha maendeleo ya watu. Kwa hivyo utaona kwamba tuna ikhtilafu kubwa sana katika hizi concept, kuna misconception, zile mafhumu ambazo ni mughalata, sio za wazi, na mara nyingi wale wenye malengo yao ya kuchafua dunia hii wanapenda ile dhana sahihi isifahamike, kwa sababu ikifahamika itakuwa ni kitanzi cha kuwabana wale ambao wanataka kupitia dhana hizo kuweza kupotosha ulimwengu au kufikia malengo yao. Kwa hivyo dhana ya equality, usawa, utaona namna inavyotumika, freedom, uhuru, namna inavyotumika vibaya, dhana ya demokrasia, namna inavyotumika vibaya, dhana ya haki za binadamu, namna inavyotumika vibaya, na dhana ya free movement, uhuru wa kutembea kwenda huku na kule, dhana ya globalization, utandawazi, na dhana mbalimbali ambazo zinabeba slogan, kauli mbiu za ulimwengu wa leo, namna ambavyo zinatumika kwa ajili ya kuwafikisha watu wa ulimwengu unaoitwa kuwa umeendelea, nchi za imperialism, yani imperialistic countries, kufikia malengo yao. Haya tutayaona. Sasa hatutaki kuingia katika kosa ambalo limeendelea kuwepo la kwamba tunataka kumwainisha gaidi kabla hatujaainisha dhana ya ugaidi. Lakini leo hii nitachelewesha kidogo katika kuielezea hii dhana yenyewe ya ugaidi. Lakini nachotaka tu ni kujaribu kuonesha kwamba Mazayuni au Zionist ndiyo threat, ndiyo tishio la amani ya dunia. Kwa lugha nyingine, ndiyo gaidi mkubwa. Na tunachotakiwa kukiona ni kwamba Mazionist sio hatari kwa Waislamu tu, bali ni hatari kwa Waislamu wote, ni hatari kwa Wakristo wote, ni hatari kwa wasiokuwa na dini vile vile. Kwa lugha nyingine, ni hatari kwa binadamu. Binadamu wote wanaishi katika hatari hiyo ya kwao. Namna walivyodhuru Ukristo, namna walivyodhuru Uislamu, namna walivyoingia katika ideology mbalimbali na mitazamo mbalimbali ya maisha kama vile ubepari, wanahusika kwa kiasi gani katika kustawisha dhana ya kibepari, na hasa dhana hii pindi ilipobebwa sana na fikra za kula riba, kuchukua riba kama mhimili wa kujenga uchumi wa watu. Kwa sababu bila riba maanake pakiwa hakuna riba, mhimili na mgongo Wa ubepari utakuwa umevunjika, hauwezi tena ubepari kusimama, na namna Qur'ani ilivyowasifu vile vile katika hilo. Lakini vile vile kuona namna ambavyo ukomunisti ulikuwa na mchango mkubwa sana wa Uzayuni na ile Bolshevik Revolution ya Urusi mwaka 1917, namna ambavyo ilikuwa na mikono ya Kiyahudi Kizayuni. Vile vile haraka ya kiilmi, haraka ya thakafa, masala ya elimu kwa ujumla, na elimu ambayo inatumika leo hii katika mashule yetu kuanzia kiwango cha chini mpaka katika viwango vya juu vya elimu, namna ya haraka ya kiilmu na ya thakafa ilivyoathirika kwa mtazamo wa Kizayonisti au mtazamo wa Kiyahudi wa Kizayuni. Kwa hivyo tutamuona Karl Marx, Yahudi huyu, ana mchango gani katika kuleta uharibifu wa sampuli hiyo, lakini na wengine kama mwanasaikolojia Sigmund Freud ambaye alikuwa anaeneza sana fikra za masala ya kijinsia katika maisha ya binadamu na kuonesha kwamba ni swala la msingi sana linaloendesha behavior za binadamu kuliko swala jingine lolote, lina ushawishi mkubwa kuliko mengine. Kwa hivyo utaona hata elimu namna ilivyofanywa, kwa sababu tukizungumza ugaidi kama tutakavyoona, lazima tuuone ugaidi katika kuathiri sio tu mwili wa binadamu, uhai wa binadamu, maisha ya binadamu, lakini kuathiri usalama wa akili yake na fikra zake. Huu ni ugaidi, ni aina ya ugaidi. Kwa hivyo ugaidi si lazima kumuua binadamu ukamkata kichwa chake ukamripua kwa mabomu, lakini kuna ugaidi mkubwa zaidi wa kuharibu bongo na akili ya binadamu ikawa na mtazamo usiokuwa na utu, usiokuwa na ubinadamu, ukawa ni mtazamo wa kikatili zaidi. Hiyo vile vile ni moja katika aina za ugaidi, bali ni ugaidi mkubwa sana. Haya ni maeneo muhimu sana kutizama katika hilo. Kama tulivyosema, lazima tuipate kwa undani hii dhana ya ugaidi. Lakini ili kumshawishi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu aelewe ukubwa wa swala hili, kwa sababu tukizungumza uzayuni tunazungumza kuhusu nationalist na political movement. Tunazungumza harakati za kitaifa na za kisiasa za Mayahudi kuestablish taifa lao. Kwa hivyo uzayuni ni utaifa wa Kiyahudi, na si kila Yahudi ni mzayuni, bali kila Zayuni ni Yahudi, kwa maana ya kwamba anasimamia kuhakikisha kuona kwamba taifa linalopigania haki za Mayahudi, bali sio haki tu, ubora wa Mayahudi dhidi ya binadamu wengine linawepo katika ardhi hii ya dunia, na Mayahudi wanakuwa ndio watawala wa ulimwengu huu katika siasa yao, katika uchumi wao, katika utamaduni wao na katika maisha ya kijamii kwa ujumla, ikiwemo elimu na nyanja zote au medani zote za maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo tatizo kubwa la Palestina na Israel ni kwa sababu ya mentality ya Kizionism, huu uzayuni. Na kubwa tunalotaka kuelewa hapa ni kwamba Ulaya si kwamba haifahamu, na kinachojiri ni kwamba kuwepo kwa Mayahudi ambao ni Mazayonisti Wazayuni katika ardhi ya Palestina, ambayo pia wao wana historia na ardhi hiyo, walikuwepo kwa idadi ndogo fulani, lakini pakawepo na kampeni za kuongeza idadi yao na kuokopai maeneo zaidi ili waweze kupanuka na kuitawala ile ardhi, lakini haitoishia tu katika eneo lile, kwa sababu zamani walikuwa na ardhi ya Jordan, wana maeneo ya miinuko ya Golan ya Syria ambayo mpaka leo hii haina usalama.
Kuna maeneo ya Lebanon vile vile bado katika mashamba ya shaba wanaamini kwamba ni eneo lao. Ilikuwa vile vile Misri, na si kwamba wameridhika kuachia baadhi ya maeneo hayo, lakini hali halisi imewafanya wapumue kwanza, kuongeza nguvu zao, kuhakikisha kwamba watatawala na kuenea eneo kubwa zaidi kuliko hilo ambalo wanalikalia. Tunachojaribu kuestablish hapa ni kwamba tatizo kubwa ni kuwa suala la Palestina na Israel limetizama kwamba ni suala la nchi, ni taifa na taifa. Wapalestina wanataka kutangaza taifa lao na Mayahudi vile vile wanatangaza taifa lao, na ndio utaona mbio za viongozi wa PLO hasa katika mabaraza mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, katika vikao mbalimbali vya Umoja wa Mataifa kupigania kutangaza taifa lao rasmi, na namna ambavyo Israel ilivyokuwa ikipigania kusimamisha hiyo movement ya kutangaza taifa la Palestina. Lakini utaona harakati za ukombozi katika nchi zetu ikiwemo Tanzania na wale wapiganiaji ukombozi wa Afrika akiwemo Mwalimu Nyerere Tanzania, namna ambavyo walikuwa karibu na PLO kwa sababu waliona ni movement, ni harakati vile vile za kuleta ukombozi dhidi ya utawala wa kibabe. Lakini muhimu zaidi tuelewe kwamba kinachowasibu Waislamu wa Palestina ndicho kinachowasibu Wakristo wa Palestina. Wote wako katika kapu moja na wako katika safu moja kupigania haki zao, jambo ambalo halifahamiki hasa kwa ndugu zetu wa Kikristo. Kwa hivyo suala la Israel na Palestina sio suala la Waarabu wa ardhi ile na wa Mayahudi, wala si suala la Waislamu peke yao na mabwana wale, bali kwa mtu anayefahamu na anayefuatilia taarifa mbalimbali za habari na anayesoma maelezo mbalimbali kuhusu mapambano hayo, atagundua kwamba viongozi wa kanisa na viongozi wa misikiti, yani mashekhe na maimamu, wako katika safu moja kupigana dhidi ya Israeli iliyowapokonya ardhi zao. Kwa hivyo wote wako sawa, na tunaona Waarabu wa Kristo vile vile namna ambavyo wanapambana na Israel kuhakikisha kwamba wanapewa ardhi yao. Kwa hivyo hili ni tatizo la kimataifa, na utaona katika mazungumzo yetu kwamba Marekani ina tatizo kubwa, na tatizo kubwa la Marekani ni Uyahudi, Uzayuni, ndio unaoifanya iwe na behavior zile, awe ndio mbabe wa dunia, awe na tabia ya kutaka kupokonya mali za ulimwengu, kwa sababu ya ile mentality aklia ya Kiyahudi ya Kizayuni iliyomo katika siasa ya Marekani, kwa sababu wana nafasi kubwa sana katika kuendesha siasa ile, bali kuteuliwa kwa kiongozi wa taifa hilo katika uchumi wao na makampuni makubwa makubwa kina Coca-Cola na mengine wameshikilia ule uchumi. Katika mabaraza makubwa makubwa ya kumake decision, kutoa maamuzi juu ya mustakbal na mwenendo wa Marekani, wana nafasi kubwa sana, wana power katika kumake decision. Lakini kubwa kuliko yote, nalo ni muhimu sana, kama anavyoelezea Noam Chomsky katika kitabu chake Survival, Hegemony or Survival. Na huyu Noam Chomsky ni Yahudi, lakini bwana huyu ana insaf, ni tofauti na wengine, ni mtu wa linguistic, ni mwanasiasa, ni msomi mzuri, ni profesa, na mambo yake katika lugha yanafundishwa katika vyuo vikuu kwa wale wanaosoma linguistic. Lakini anazungumza kubwa zaidi kuliko hayo, ile power ya media, nguvu za vyombo vya habari katika kueneza fikra za kizayuni na kuweza kutawala dunia hii. Vyombo vingi vya habari vya Marekani na vya ulimwengu kwa ujumla vimeshikiliwa na mabwana hawa, na utaona mpaka zile local media zetu katika nchi zetu namna zilivyokuwa tegemezi katika kupata taarifa za habari za kimataifa kupitia vyombo vikubwa vya kimataifa vya habari, habari ambazo zimechujwa na zimetengenezwa katika namna fulani yenye malengo ya kufikisha ulimwengu mahala fulani kimtazamo. Na hiyo ndo the battle of mind, vita vya kifikra, vya kiakili, vya ubongo, ambavyo ndio vita vikubwa zaidi kuchange mindset ya watu iwe na mrengo na mwelekeo wenye malengo ya Kizayuni. Kwa hivyo utaona Marekani miaka mingi inasafa, inapambana na Uzayuni, haiwezi, imekoloniwa na fikra hizi na haijaweza kujinasua. Kama tulivyosema, alhajmatu athaqafia walilmia, uvamizi wa kifikra, wa kitamaduni, wa kiilmu ulivyofanywa na hawa mabwana katika kuhakikisha kwamba namna ya kufikiria walimwengu iwe na maslahi na watu hawa. Haya si mambo ambayo yana exaggeration, bali ni mambo yenye uhalisia. Sasa kinachofanyika au kilichofanyika Palestina, na hasa baada ya vita kuu ya pili, kutia nguvu, Ulaya ikatia nguvu kuhakikisha kwamba, akiwemo hasa Mwingereza, kuhakikisha kwamba Mayahudi wanakuwa na dola yao katika Middle East, Mashariki ya Kati. Mchango mkubwa sana wa nchi za Ulaya. Na Marekani inatoa mamilioni ya dola kila mwaka kuwapa Mayahudi, kulipa taifa la Israel na kuhakikisha kwamba linaweza kuendeleza silaha zake na kukua kijeshi zaidi, ili waweze kuthibitisha nyayo zao na kuwa madhubuti zaidi katika ardhi ile, wasiondoke. Sasa ishu si kwamba Ulaya inaipenda sana Israeli au inapigania haki za Israeli. Na utaona media ilivyotangaza suala la Holocaust katika vita kuu ya pili Ujerumani, Hitler kwamba aliua zaidi ya milioni 6 Mayahudi. Na hili likaweza kutangazwa katika sura ya kutafuta huruma ya walimwengu, lakini huzuni ile ilikuzwa, ilitiwa chumvi, balaa lile lilitiwa nguvu, japokuwa ni kweli waliuawa, ili kujaribu kununua huruma ya ulimwengu na kujustify mambo kadha wa kadha yanayofanywa kwa maslahi ya Mayahudi. Sasa anachotaka kusema ni kwamba ardhi ile ya Palestina imefanywa ni dampo la kutupa ile kansa ya dunia, kwa sababu Ulaya imepata matatizo makubwa sana kupitia watu hawa, kwa sababu wanapokuwa katika nchi wanakuwa ni wazalendo wa lile taifa wanalolipigania na wala si wazalendo wa ile nchi wanaoishi. Kwa hivyo walikuwa wakifanya khiana katika nchi za Ulaya, wakaonekana ni hatari kwa mataifa ya Ulaya, na ilipotokea hiyo option ya kupelekwa mahala kuanzisha taifa lao, Ulaya ilijitolea kuhakikisha wanahama, kwa sababu ilikuwa ni salama zaidi kwa Ulaya kuliko kuishi nao. Japokuwa hawajahama wakatoweka, bado wana ushawishi mkubwa sana katika nchi hizo. Vitabu vinaonyesha kwamba mwaka 1290 AD, 1290, 1290, Uingereza iliwafukuza Mayahudi. Kwa nini iliwafukuza? Kwa sababu ya Uzayuni, kwa sababu ya dhana ya uzalendo na utaifa wa Kiyahudi. Hawakuwa na uzalendo kwa nchi ya Uingereza, walikuwa ni hatari kwa Uingereza. Uingereza ilifukuza Mayahudi wote katika ardhi yake. Lakini Ufaransa vile vile mwaka 1306, yani 1306 iliwafukuza. Na sababu ya kuwafukuza vile vile, japokuwa Ufaransa ni katika nchi za kwanza zilizoonekana kuanza kupigania masala ya haki za kiraia na mambo sampuli hiyo, haki za binadamu, kabla hata ya ilani ya Umoja wa Mataifa ya kupigania haki za binadamu ya mwaka 1948 baada ya vita kuu ya pili. Kwa hivyo mwaka 1789, yani 1789, katika mapinduzi ya Ufaransa, Ufaransa walisimama kuhakikisha kwamba wanaanza kuzitangaza haki za binadamu na kutetea haki za binadamu. Lakini mwaka 1306, manake huko nyuma zaidi, waliwafukuza Mayahudi kwa sababu ya dhana ile ya utaifa wa Kiyahudi ambao umejengeka katika misingi ya rashism, kwa maana ya ubaguzi wa kirangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kikoo. Na hii dhana imeelezwa katika Qur'ani kama tutakavyoona, walipoamini kwamba wao ni Shaabullahi al-Mukhtar, ni taifa teule, na kwamba hawatoingia motoni na kwamba hawatoguswa na moto illa ayaman maadu, ila siku chache tu, hata kama watafanya maasi. Na Qur'ani ikawa inawahoji katika, inawaaju katika ideolojia hiyo na itikadi hiyo ambayo tutaona katika mtiririko wa mazungumzo yetu. Kwa hivyo tunachotaka kurudia hapa ni kwamba Mkristo hajasalimika na Uzayuni, Muislamu hajasalimika na Uzayuni, asiyekuwa Mkristo, asiyekuwa Muislamu hawajasalimika. Na ndivyo tutakavyoona makasisi mbalimbali na maaskofu namna walivyosema kuhusu Uyahudi na namna ambavyo umewadhuru. Sasa Hungary kwa mfano, Hungary mwaka 1360 iliwafukuza Mayahudi hasa kwa sababu ya fikra za Kizayuni. Lakini vile vile Saxon mwaka 1349, katika majina ya zamani sana haya, iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yake kwa sababu ya uzalendo na utaifa wa Kiyahudi, kwa sababu ya haraka za kitaifa na haraka za kisiasa za Kiyahudi ambazo zinapigania utaifa wa Kiyahudi na zinapigania kuhakikisha kwamba Yahudi anasimama na kutawala dunia hii na kuwa yeye ndiye ambaye anapata maslahi ya rasilimali za ulimwengu huu na wengine wote wanakuwa ni watumishi wake. Ubelgiji mwaka 1370, yani 1370, Ubelgiji nayo iliwafukuza. Hii ni historia kwamba kwa nini waliwafukuza, kwa sababu hizo tulizozitaja. Vile vile utaona mwaka 1420 Austria vile vile iliwafukuza mwaka 1420, waliwafukuza Mayahudi katika ardhi yao. Uholanzi mwaka 1444, yani 1444, vile vile waliwafukuza mabwana hawa katika ardhi yao kwa sababu ya zile tulizozielezea. Lakini Hispania, Spain, na Spain yenyewe tu inahitajia mazungumzo marefu, kwa sababu Spain ilikuwa ni headquarter ya himaya au dola ya Kiislamu ambayo ilianza tangu mwaka 711 AD. Waislamu walipotawala Ulaya kwa miaka karibu 800, wakaitawala Ulaya, wakaestablish ule utamaduni wa Ulaya wa Kiislamu katika majengo, katika mavazi, katika elimu na mambo mengi, katika masala ya mipangilio ya miji. Kwa hivyo hili la Spain lenyewe linahitajia mazungumzo marefu, na utaona kama tunavyozungumza sana kwamba viongozi mbalimbali wa Kiislamu, wataalamu, wanasayansi, wanahistoria, wafasiri wa Qur'an walikulia kizazi na kizazi Ulaya wakiwa na elimu kubwa, wakiendesha elimu kule, haraka ya ilmu, na vile vile wakiandika vitabu. Na utaona kwamba kila unaposoma jina la Al-Qurtubi, kama yule mufassir Al-Qurtubi wa tafsiri ya Qur'ani na wengine wengi wanaoitwa Qurtubi, wanatokana na mji wa Cordoba. Cordoba ni mji katika miji ya Ulaya ambayo ilikuwa vile vile imetawaliwa kwa kiasi kikubwa sana na Uislamu kwa miaka ile. Sasa tukitafuta ile Islamic Golden Age, ile al-asru dhahabi lilislam, utaiona kwamba ndiyo ilikuwa al-asru dhahabi lilyahudi, kwa sababu Mayahudi kama ahlul kitabi waliishi chini ya dola na himaya ya Kiislamu vizuri sana kuliko katika muda mwingine wowote ule. Waislamu walipostawi, wao walipata neema kwa sababu walipewa heshima na nafasi kuliko wapagani, kwa sababu wao ni ahlul kitabi. Lakini utaona Spain kama tulivyosema mwaka 1492 ndio wakati ambao ile dola ya Kiislamu ilianguka. Kwa kuanguka kwa dola ya Kiislamu, tayari Mayahudi walikosa ile nafasi ya kuishi vizuri, kwa sababu wakati huo tayari Ilikuwa ile nafasi ya Waislamu kuwa treat vizuri imetoweka. Wakristo walipoingia Spain wakaitawala, wa Mayahudi walikuwa wakichomwa na Wakristo hadharani, wakichomwa moto wakiwa hai kwa sababu ya ile chuki iliyokuwepo. Na hapa napenda kuonyesha nukta moja ambayo tutaiashiria sana. Ndio maana tutaona makasisi na maaskofu, tutatoa kauli zao, tutanukuu kauli zao mbalimbali tangu miaka na karne nyingi zilizopita, namna walivyozungumza kuhusu ubaya wa Mayahudi. Na hii ni kwa sababu, japokuwa wengi katika Wakristo wafahamu, ni kwa sababu imani ya Kiyahudi kwamba Yesu ambaye ni Nabii Isa alayhi salam ni mtoto wa haramu, ni mzini, ni mtoto wa zinaa, na Bibi Maryam alayha salam mama yake na Nabii Isa alizini, alifanya ufuska, jambo ambalo si itikadi ya Waislamu, si itikadi ya Wakristo. Na mimi kwa bahati nzuri nilikutana na mmoja katika Majudaist. Yeye si Mzayuni, haamini fikra za Kizayuni na anapinga fikra za Kizayuni, lakini kwa kuwa itikadi vile vile ya Kijudaist, ya Judaism, ni kuamini kwamba Yesu au Isa alayhi salam hakuwa mtume wa Mungu, bali alikuwa ni mtoto wa zinaa. Sasa huyu bwana alikuwa ni mwalimu wangu chuoni. Kwa bahati nzuri tukawa ni marafiki. Sababu ya kuwa marafiki ni kwa sababu mimi peke yangu nilikuwa Muislamu darasani na wengine ni Wakristo. Akawa darasani anashambulia Wakristo, lakini akikaa na mimi ananionyesha kwamba sisi Waislamu ni bora kuliko Wakristo. Wakati fulani nilipokaa naye ofisini kwake, kwa sababu nikipeleka, yeye alikuwa ni mwalimu wa sheria, nikipeleka mambo mikataba mbalimbali ya mambo ya biashara, kwa maana ya kwamba yeye kama mwanasheria nisaidie, alikuwa akinieleza mambo mengi. Moja katika mambo ambayo nilishangaa, japokuwa nafahamu hilo, lakini kule kusikia katika kinywa chake moja kwa moja kuniambia Nabii Isa alayhi salam au Yesu ni mtoto wa haramu na Maryam alayha salam alizini, na yale ambayo tunayasoma katika vitabu kwamba kuna Yusufu Najjari, seremala alikuwa akiitwa Yusuf, alikuwa mchumba wake, ndiye aliyemtia mimba. Na vile vile akawa ananiambia bwana huyu alikuwa mchawi, alikuwa na amesomea mambo haya ya kichawi, akizuga watu na nini, watu wakamtukuza. Sasa utaona itikadi hii, na kwa upande mwingine namna ambavyo ndugu zetu wa Kinasara wanavyowatukuza wao na kusema ni taifa teule, ili hali Wakristo wa pale Israel na Palestina wanasafa, wanapata matatizo kutokana na hawa. Sasa quotation za viongozi wa kanisa tutaziona kuhusu swala hili. Kwa hivyo walikuwa wakichomwa hadharani kwa sababu tu ya ile itikadi yao. Kuna nchi kama Ureno naye iliwafukuza hawa mabwana mwaka 1498. Waliwafukuza katika ardhi yao kwa sababu zile ambazo tumezieleza, kwa sababu ya ile dhana ya utaifa wa Kiyahudi na kutokuwa wazalendo, kutishia taifa lile, maslahi na mustakbal na amani ya lile taifa kuwa limetishiwa. Urusi, na hii ni miaka ya nyuma. Kwa mfano mwaka 1510 Urusi iliwafukuza 510, 1510 ni karne ya 16, hiyo ni zamani. Urusi iliwafukuza, lakini la ajabu ni kwamba walirudi katika sura ya ukomunisti, kitu ambacho tutakionyesha katika mazungumzo yetu. Walirudi katika sura ya ukomunisti katika ile Bolshevik Revolution, yale mapinduzi ya mwaka 1917, na tutaona Lenin katika viongozi wa mapinduzi yale, kina Stalin na wengine, namna walivyo establish fikra za kikomunisti. Na ikawa sote tunafahamu katika mapinduzi yale, baada ya mapinduzi yale zaidi takriban ya miaka 70, kanisa lilikuwa liruhusiwi kuwepo Urusi, wala msikiti. Haparuhusiwi kujenga kanisa wala msikiti, hairuhusiwi Wakristo kufanya ibada wala Waislamu kufanya ibada. Kama ni takia, basi wote walifanya takia, wakawa wanajificha katika kufanya ibada zao kwa sababu ya hatari ya dola, serikali ya wakati ule iliyosimamiwa na Mazionist, namna ambavyo ilivyokuwa ikipinga fikra ya kidini. Tutaona msingi wa watu hawa ni materialism, na ndio sababu wakakemewa katika Qur'ani.
Na hili tutaanza nalo katika mazungumzo yetu yajayo katika aya tulizozisoma, kwa maana ya kwamba materialism, ulahidi, ndio chanzo cha matatizo yote haya, na wao ndio wenye kubeba fikra hiyo. Kwa hiyo tutamuona Lenin namna ambavyo alikanusha dini na namna alivyotangaza masala ya kinyume na maadili na kupinga kusimamia maadili ya binadamu na kusema kwamba al akhlaq, maadili mema sio kitu cha kudumu, ni kitu kinachoweza kubadilika. Hadaa ni sehemu katika maisha ya binadamu na ni muhimu, na dhana ya alghaya tubarriru alwasila au alwasila tubarriru alghaya, kwa maana ya kwamba je, ends justify the means au means justify the ends. Namna walivyoamini kwamba malengo yakiwa ni mazuri, basi hata kama njia za kufikia malengo ni mbaya, zile njia zitakuwa ni nzuri, kwa sababu kinachotizama ni zile results, matokeo ya kile unachokitaka. Na hadaa ikatumika katika kufikia malengo ya kuangusha, kufanya mapinduzi na kuestablish communist country, ulimwengu, nchi ya kikomunisti. Sasa misingi yao ni hiyo. Kwa hivyo walifukuzwa mwaka 1510 Urusi, lakini walirudi katika sura ile ya usawa, utu na uzalendo, na hiyo ndio fikra ya msingi ya ujamaa na ukomunisti kwa ujumla. Usoshalisti ni hatua katika kuelekea ukomunisti, na ukisoma fikra za Karl Marx utaona kwamba bado hatujafikia ukomunisti, bali hakuna jamii ambayo imefikia ukomunisti. Kwa hivyo ile ilikuwa ni socialist country na kwa hakika ilifeli. Sasa tutaliona hilo vile vile kwa kiasi fulani. Prussia ni jina la zamani la Ujerumani. Mwaka 1510, mwaka huo huo ambao Urusi iliwafukuza Mayahudi, ndio mwaka huo huo vile vile Prussia, kabla hata ya Hitler katika vita kuu ya pili, Prussia ilipokuwa ikijulikana kwa jina la German iliwafukuza vile vile kwa sababu hiyo hiyo. Sasa Ulaya yote iliwafukuza. Tizama kwa mfano Bavaria, ikiwa ni nchi kamili, sio jimbo la mathalan Wajerumani. Bavaria yenyewe mwaka 1551, yani 1551, Bavaria vile vile iliwafukuza. Na hii ni mifano tu nimetoa, kuna nchi zaidi ya hizo. Sasa Ulaya yote imewafukuza, imewafukuza kwa sababu ni hatari, lakini hatari yenyewe tumeiepuka, haipo. Waislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamepata matatizo makubwa sana kupitia watu hawa, na wanaendelea. Na ndiyo maana utaona katika istilahi za Kiislamu kwenye Qur'ani na kwenye historia ya Waislamu kuna kitu kinachoitwa al-Israiliyatu. Al-Israiliyatu ni zile fikra za Kiyahudi zilizoingizwa katika Uislamu, zimepenyezwa kwa sababu tu ya kutaka kupotosha ile misingi iliyojengeka dini ya Kiislamu katika akida yao, lakini katika historia yao. Na ndipo tutakapoona unapopotosha historia, unapotosha mustakbali wa ile jamii. Sasa Israiliyati ziko katika hadithi, ziko katika tafsiri ya Qur'ani, mambo ambayo siyo ya msingi ya Kiislamu yakaingizwa. Na kama tulivyosema, Biblia katika mambo mengi yaliyoongezwa sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliingizwa na watu hawa. Harakati za kutaka kumuua Nabii Isa alayhi salam, ambaye anajulikana kwa jina la Yesu kwa wenzetu wa Kristo, zilikuwa za Mayahudi. Na pamoja na ikhtilafu aliuawa au hakuuawa baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe na vile vile kwa Wakristo, lakini sote tunakubaliana kwamba Mayahudi ndio waliofanya kampeni za kutaka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Mitume wengi, Yahya, Zakaria. Zakaria alichinjwa kwa msumeno, Yahya alichinjwa vile vile. Wao ndio waliofanya jambo hilo. Na Qur'ani, zaidi ya 30% ya Qur'ani inazungumza kuhusu watu hawa na vitimbi walivyovifanya, namna walivyomkera Musa alayhi salam, na namna ambavyo wameutia ulimwengu wa leo hii katika dhiki ambayo tulikuwa nayo. Japokuwa Musa alayhi salam alikwenda kwa ajili ya kuwakomboa wao, akimwambia Firaun, an arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, Na tuachie tuondoke sisi na Bani Israil, usiwaadhibu. Na ndipo tutakapofahamu Bani Israil, Israili ni Yaqubu alayhi salam. Kwa hivyo hawa ni wana wa Israil, kwa maana wana wa Yaqubu, wana asli ya Yaqubu alayhi salam, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutaona namna ambavyo wameweza kuchangia uharibifu katika ulimwengu wa leo na wanaendelea. Hili ni suala la msingi sana. Haya niliyoyataja na yatizama kama vile utangulizi kwa kiasi fulani, lakini aya tutakayoanza nayo katika mazungumzo yetu yajayo ni kuimurika aya inayosema thumma qasat qulubukum min ba'dik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, ili tuijadili katika kuwazungumza watu hawa na ile image anayotuchorea Mwenyezi Mungu kuhusu watu hawa kwamba wako vipi, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka walimwengu kwa kule kuweka ndani ya Qur'ani aya zinazofikia karibu 30% zinazozungumza jamii hii, kwa sababu hili ni suala ambalo litakuwa ni endelevu ila yaumil qiyama, litasimamiwa na watu hawa katika kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo tunahitajia kuelewa kanuni zinazotawala maisha ya jamii na namna ambavyo wanahakikisha kupotosha zile kanuni sahihi za maisha ya kijamii kumfikisha binadamu katika dhiki na tabu. Tutatizama Hollywood, namna ambavyo imetawaliwa na Mayahudi na namna ambavyo imeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana katika kuona kisaikolojia mtu wa ulimwengu anaweza kushawishika na kuathirika kimtazamo, kimaisha kupitia filamu mbalimbali zinazotengenezwa za watoto, za watu wazima, za wanawake, ili malengo yale ya Kiyahudi kuweza kufikia mahala ambapo amekusudiwa. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.